رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake na sahaba zake. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ni'mati sihhati wal afiyah. Tunamshukuru Allah juu ya neema hii, neema ya uzima pamoja na kupewa afya iliyokamilika. Pili, twashukuru uongozi wa msikiti huu na shekhe wetu Sheikh Mansur pamoja na waumini ambao mumetenga muda wenu kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zenu ambao tumeongozana katika msafara huu tukiwa watu wanne, akiwemo Shekhe Haruna Rasi pamoja na Shekhe Ishaqa Saleh Dunda, nami Tajir Abubakar pamoja na kijana wetu Abubakar Waziri. Tumetoka safari yetu hii kuianzia katika jiji la Dar es Salaam, ziara ya kidawa ambayo tumepita mikoa mingi. Tumeanzia Lindi, kutokea Dar es Salaam Lindi, Mtwara, Ruvuma, tukaingia Njombe, Iringa, Dodoma. Baada ya kutoka Dodoma tukaingia Singida, Tabora, Shinyanga na hivi sasa tupo katika mji huu wa Mwanza au jiji hili la Mwanza. Kisha baada ya hapa biidhnillahi azza wa jalla tutaelekea Geita na Kagera, Kigoma biidhnillahi azza wa jalla. Kisha tutarudi kwa kupitia Tabora biidhnillahi azza wa jalla. Msafara huu kutoka kwake na kuacha miji yetu, familia zetu na mambo mengineyo ni kwa ajili ya kutekeleza wito wa Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala nabii wake Ibrahim, waadhim fi nnasi bilhajji atuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiqa. Allah subhanahu wa ta'ala alimwamuru baba yetu wa iman Ibrahim alayhi salam awatangazie watu faradhi ya hija, watangazie watu faradhi ya hija. Watakujia watu kwa miguu na kwa vipando vya aina mbalimbali kutoka katika miji mbalimbali, min kulli fajjin amiq, manake kutoka katika kila kipembe, sehemu iliyo ya mbali katika dunia hii, kwa ajili ya kutekeleza ibada ambayo ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu. Ahibba fillah, kwa nini tunaizungumzia ibada ya hija katika wakati huu ambapo sasa ni mfungo saba na hija inafanyika katika mwezi wa mfungo tatu? Ni kwa sababu ya taratibu zilizowekwa na Wizara ya Hija nchini Saudi Arabia ya kwamba watu wote wanaosafirisha mahujaji watakiwa inapoingia mwezi wa Shaabani zikamilike taratibu zote. Mwezi wa Shaabani Ambapo mwezi wa Shaabani tumebakisha miezi michache, taratibu zote zatakiwa zikamilike kwa ajili ya kusafirisha mahujaji. Kwa tukaona huu ni wajibu kutoka, si jambo la khiari, kwa sababu kawaida sana ya kuchelewa huwa watu wanalipia hija mara nyingine mfungo mosi, mfungo pili, au mwanzo wa mfungo tatu kabla ya safari, ambapo si utaratibu wa safari. Kutokana na hili imetulazimu tutoke, na sio sisi tu, ziko baadhi pia zimetoka kwa ajili ya kuwakumbusha Waislamu wajibu huu, ambapo sisi wa Tanzania tumepewa na Wizara ya Hija Saudi Arabia kota ya watu 25,000, lakini mahujaji wanaotoka Tanzania hawazidi 3,500, na kuna nchi ambazo ya 70,000, lakini inafikia kota zile haziwatoshi, mahujaji ni wengi katika nchi zao. Kwa hiyo mpaka Wizara ya Hija ya Saudi Arabia inashangaa ya kwamba mbona idadi ya watu ni wengi lakini mahujaji ni wachache, au huko kwenu Waislamu hakuna? Waislamu wapo, lakini huenda ikawa watu hawajafahamu kwamba hija ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ni nguzo ya tano, nguzo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilisha Uislamu kwa kukamilisha nguzo hiyo. Yani nguzo ya hija ndiyo nguzo ambayo imekuja kukamilisha dini ya Uislamu, na hata aya iliyotuonyesha kwamba Uislamu umekamilika, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina, katika Suratul Maida imeshuka aya hii katika kuonyesha kwamba Uislamu umekamilika na Hijjatul Wadaa. Ahibba fillah, swala la ibada ya hija ni swala kubwa, na mwenye kuacha kuitekeleza ibada hii amefanya dhambi kubwa. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mkijiepusha na dhambi zilizokubwa ambazo mumekatazwa, tutawasameheni makosa yenu na tutawaingizeni katika pepo. Mudkhalan karima ni pepo. Mkijiepusha na dhambi kubwa mlizokatazwa. Wanasema miongoni mwa dhambi kubwa zilizokatazwa ni kuacha ibada ya hija. Kuacha ibada ya hija ni miongoni mwa dhambi kubwa. Dhambi kubwa ni dhambi gani? Ni ile dhambi ambayo ameahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na amemkemea yule ambaye atafanya dhambi hiyo kwa kumwahidi moto au kulaaniwa kutokana na dhambi hiyo, au kwamba Allah ni mwenye kuwa mbali na mtu huyo, au ile dhambi ambayo imewekewa adhabu yake ni katika kabair, katika dhambi kubwa. Dhambi kubwa ni mtu kuyaendea yale yaliyoharamishwa na Allah, kuacha amri za Allah na kuyaendea makatazo yake. Inawezekana mtu akawa anaswali, inawezekana mtu akawa anafunga, lakini ana uwezo hatoi zaka, ama ana uwezo lakini haendi kutekeleza ibada ya hija. Kuacha kwake kutekeleza amri ya Allah ni katika dhambi kubwa.
Kwa hiyo mtu atakapojiepusha na dhambi kubwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaahidi ya kwamba watu hao wataipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuacha hija ni miongoni mwa kubwa ya dhambi kubwa na ni miongoni ya makosa yaliyo makubwa. Bali anasema fahuwa fariqun baina al-imani wal-kufri, kule kuacha kutekeleza ibada ya hija kwa mwenye uwezo, basi kuacha kwake kunaonyesha kwamba mtu huyo si mu'min bali ni kafiri, kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na amewafaradhishia Allah watu kutekeleza ibada ya hija kwa yule mwenye kuweza kuiendea safari hiyo au mji huo wa Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Amewajibisha Allah kwa watu, ni wajib watu waende wakatekeleze ibada hii kwa yule ambaye ataweza njia ya kumpeleka katika mji wa Makka kwa ajili ya kutekeleza ibada hii. Kisha Allah akasema, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, na yoyote yule ambaye atakufuru, kwa maana atakuwa na uwezo lakini akawacha kuitekeleza nguzo hii, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, nasema Allah, hakika Allah yeye ni mwenye kutosheka na walimwengu, hahitaji chochote kutoka kwetu. Kwa maana mtu akitekeleza ibada faida inarudi juu yake, kama ambavyo akifanya maasiya dhambi zinarudi juu yake. Hamzidishii Allah kwa chochote katika ibada zake, kama ambavyo hampunguzii Allah subhanahu wa ta'ala chochote kwa kumuasi kwake. Sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, iliposhuka aya hii wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama sabilu ya Rasulallah, na ni ipi njia iliyokusudiwa ewe Mtume wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu vitu viwili. Mtume akasema azad warahila, uwezo uliokusudiwa ni yale matumizi ya safari pamoja na usafiri utakao kupeleka na kukufikisha katika kutekeleza ibada ya hija. Kwa sababu hiyo, katika hijjatul wadaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wengi katika sahaba, ama sahaba wengi walihudhuria katika hijjatul wadaa kiasi cha watu 100,000 katika hijjatul wadaa. Katika watu hao kuna ambao walikwenda kwa kupanda farasi na kuna ambao walikwenda kwa kupanda ngamia na wengine walikwenda kwa kipando cha punda na wengine walikwenda kwa miguu. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemfahamisha, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam amefahamisha maana yake. Amesema azadu warahila, azadu warahila, vitu viwili. Azadu warahila, vitu viwili. Kitu cha kwanza yani matumizi ya safari. Kitu cha pili usafiri wa kukupeleka safari. Kwa hiyo sahaba walichoangalia ni usafiri na matumizi ya ndani ya safari, na hayo ndiyo makusudio liman istataa ilayhi sabila, liman istataa ilayhi sabila. Kwa hiyo sahaba wakaenda kwa wingi, na makusudio haya au maelezo haya ndiyo makusudio ya kisheria, kwamba mtu ahakikishe amejipangia utaratibu ambao ataweza yeye kufika katika mji wa Makka Na kutekeleza ibada adhima ambayo ni nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, ibada ya haji. Vipi ataweza kutekeleza mtu huyu? Kuna utaratibu ambao Muislamu akiamua na akikusudia, akiweka nia, Allah atamwezesha, atamwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wana matumizi ambayo si ya lazima, lakini wanatumia matumizi hayo. Kuna mtu kwa siku matumizi yake na uwezo wake ambayo si ya lazima anatumia 5,000, ambayo hii haina ulazima katika matumizi anayoyatumia, tumia katika matumizi ya kawaida kawaida. Mwingine ana uwezo wa matumizi ya 10,000 ambayo hii si matumizi ya lazima. Mwingine anatumia 20,000 kwa siku ambayo si matumizi ya lazima, lakini anatumia. Sasa wenye pesa hizi wanao uwezo wa kwenda hija. Yule ambaye ana matumizi ya 5,000 kwa siku, pengine anaweka bando tu aangalie filamu, anaweka bando tu aangalie michezo ya mpira au aangalie vitu gani, hana kazi nyingine. Hili analolifanya halina manufaa na yeye, lakini mara nyingine huenda ikawa ni hasara kwake. Huyu akiweka 5,000 yake kwa siku, biidhnillahi azza wa jalla, baada ya miaka 9, na hizo ukaiona ni mingi, baada ya miaka 9 huyu anao, yani tayari amekwisha kamilisha safari yake ya hija, ameshakamilisha kiwango. Ikipiga hesabu baada ya miaka 9 amekamilisha kiwango. Na mtu ambaye ana uwezo wa kuweka kwa siku 10,000, biidhnillahi, baada ya miaka 4 na nusu huyu ameshakamilisha safari yake ya hija. Kila siku aweke 10,000, miaka 4 na nusu amekamilisha safari ya hija. Na ikiwa mtu ana uwezo kwa siku kuweka 20,000, baada ya miaka 2 na miezi 3 amekamilisha uwezo wa safari ya hija. Kwa hiyo kila mtu anao uwezo, lakini watu wameliwacha hili na wakalisahau, wakajitengezea mambo mengine. Mtu anasema sina uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, lakini anakuambia na viwanja vyangu au na nyumba zangu najenga. Nyumba yako ya kuishi na familia unayo, hii ni ziada. Wewe watakiwa uende hija, huna sababu. Una nyumba 2 3, uza hata moja, nenda katekeleze nguzo hii, wajibu huu, faradhi hii. Wewe una uwezo. Mtu anamiliki viwanja au anamiliki mashamba, wewe uwezo unao, uza sehemu, nenda katekeleze faradhi hii. Wallahi kuna watu ambao wanaelewa wajibu huu. Katika ziara zetu hizi katika mikoa ya kusini, mkoa wa Mtwara, kuna mzee ambaye tumeenda naye hija mwaka jana, ameuza nyumba yake kwa sababu anao nyumba nyingine na anao mashamba ya korosho. Sema mimi safari hii naenda hija, akauza nyumba kwa sababu ameelewa na Allah amempa nuru katika moyo wake, ameelewa. Alhamdulillah, amekamilisha faridha, amekamilisha faridha. Na pia tufahamu ya kwamba ahadi ya Allah, ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume twatakiwa tumsadikishe kwa aliyoyatolea habari. Sawasawa umeelewa hikma yake ama hukuelewa kwa wakati huo, yatakiwa kusadikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapata tabu mara nyingine ya kutafuta riziki, au tunapata tabu mara nyingine ya kutafuta maisha. Mtu ana uwezo lakini haridhiki na alichokipata. Mtu anakwenda kwa washirikina, mtu anahangaika.
Lakini tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaelezea faida ya kutekeleza ibada ya hija na ibada ya umra, faida inayopatikana. Mtume anasema tabi'u baina alhajji wal umra fa innahuma yanfiyani alfaqra wadhunub kama yanfi alkiru khabatha alhadidi wadhhabi walfidda walaysa lilhajji almabruri jazaa'un illa aljanna. Mtume alayhi salatu wassalam asema tekelezeni ibada ya hija na ibada ya umra, tekelezeni ibada hizi. Hakika ibada hizi zinaondosha dhambi na ufakiri, zinaondosha dhambi. Kwanza dhambi zinafutwa, lakini na ufakiri unaondolewa, kama ambavyo moto unavyosafisha chuma. Moto ule wa viwandani ambao watu wanaokota scraper wanakwenda kuuza vyuma chakavu, vikiingia mle vikitoka unakuta kuna nondo milimita 18, milimita 12, milimita ngapi, safi kabisa. Pata bati, wapata nini, lakini ilikuwa ni chuma chakavu. Ndiyo hivyo hivyo Mtume anatupa mfano wa mtu mwenye dhambi, mfano wa mtu mwenye ufakiri anapotekeleza ibada ya hija kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukamilisha nguzo za Uislamu, si kwa ajili ya riaa wala sum'a. Hatekelezi ibada hii ili aonekane kwamba fulani kenda hija, mimi kwa nini nisiende? Watu wanamuita alhaji, kwa nini mimi sipati jina hili? Ngoja nami niende nipate jina hili. Amekwenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu, jambo la kwanza anafutiwa dhambi zake, na jambo la pili anaondoshewa ufakiri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ufakiri katika zote hali mbili, ufakiri upo katika aina mbili. Watu wengi tunaelewa ufakiri wa aina moja. Ufakiri ni yule asiyekuwa na chochote, ndivyo tunavyoelewa, asiyekuwa na mali, asiyekuwa na chochote, huyo ndiyo fakiri. Lakini fakiri aliye mkubwa wa fakiri huyu ni yule aliye fakiri wa nafsi, nafsi yake haikinai. Inawezekana anazo mali, inawezekana watu wanamuonea wivu kwa alivyo navyo, lakini moyo wake haukinai kiasi cha kwamba hata wafanyakazi wake anawadhulumu na hujihesabu na yeye ni mtu muhitaji kama wao. Huu ni ufakiri mkubwa kuliko ufakiri wa mali. Na ndio watu wa aina hiyo hawanenepi, hawavai vizuri, hawali vizuri, kwa sababu nyoyo zao zina ufakiri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada hii ya hija na umra, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta dhambi kwa mtu huyo na kadhalika kumuondoshea ufakiri mtu huyo. Tukirudi katika aya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Amesema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, man mata wa lam yahuj wa huwa qadir, yeyote mwenye kufa na akawa hajahiji na hali ya kuwa anao uwezo wa kutekeleza ibada ya hija, yoyote yule aliyekufa hali ya kuwa hajahiji na anao uwezo wa kutekeleza ibada ya hija, anasema Umar radhiyallahu anhu, falyamut in shaa yahudiyan au nasraniya, wakati wa kufa kwake mtu huyo achague akitaka afe Myahudi au afe Mnasara, lakini hafi akiwa ni Muislamu. Mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya haji, akifa mtu huyo atakufa imma awe ni Myahudi au afe akiwa ni Mnasara, lakini hafi akiwa ni Muislamu, kwa sababu amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Kadhalika hakuna udhuru wowote wa kuacha kutekeleza ibada ya hija au kuichelewesha ibada ya hija liman malaka alistitaa, kwa yule mtu ambaye atakuwa amemiliki uwezo. Kuna watu wanao uwezo, lakini mtu akawacha kuhiji au akachelewesha, sababu bwana, nina mambo mengi, shughuli zangu nyingi, kwa hiyo wacha nipange mambo yangu, nitatekeleza ibada hii. Wengine wana uwezo mpaka wa kuwapeleka watu wengine, kila mwaka anapeleka watu watatu, wanne, watano, anawapeleka hija. Kwamba mimi nishapeleka watu wengi, bado hujatekeleza faradhi, bado una deni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mtu huyu hana udhuru wowote wa kutotekeleza ibada ya hija. Kama mtu anachelewesha ibada, anasema bwana, mimi nilitaka niende mwaka huu, lakini kuna mzigo wangu utaingia mimi kabla ya safari ya hija, kuna mzigo utaingia bandarini, kwa hiyo itakuwa ni tabu kuondoka, itakuwa ni tabu, wacha nisubiri mzigo wangu, nitaenda mwakani. Yani watu wanaishi katika matumaini haya. Mwingine anakuambia nikiondoka biashara zangu nitamwachia nani? Wacha nijaribu kutafuta nani nitamwachia biashara zangu, kisha nitaenda mwakani. Wangapi ambao waliweka ahadi hizo, alafu mauti yakawakuta kabla ya kukamilisha malengo yao na ndoto zao. Lakini ni nani aliyekuambia kwamba wewe una dhamana ya kufika mpaka mwakani? Nani aliyekuambia una dhamana hiyo? Wangapi ambao tunawajua watu wetu wa karibu, mtu umeswali naye ya dhuhuri, la asiri anatangaziwa mazishi kwamba anazikwa baada salati al-asr, fulani tuliswali naye ya dhuhuri, mimi siamini. Mtu anakataa. Kwa nini? Kwa sababu fulani huyo hakuwa na maradhi yoyote, alikuwa ni mzima, hakuumwa na chochote, lakini ghafla mauti yamemkuta. Kwa hiyo mtu hatakiwi aamini nafsi yake kwamba anaweza akafika huko na huko, na tuache yale maneno yetu kwamba mtu anaijua kesho yake. Hakuna mtu anayejua kesho, hata leo yake mtu haijui. Mtu anajua yaliyopita, lakini yaliyo mbele yake hata leo hayajui. Maneno ya kwamba mtu haijui kesho yake, haijua leo yake, hata leo yake pia haijui. Anaweza akaswali magharibi kama hivi, lakini asifike isha. Kaijua kesho yake huyo? Hajaijua kesho yake, leo yake yenyewe hajaijua. Kwa hiyo haitakikani mtu kuchelewesha kutekeleza ibada ya hija ikiwa ana uwezo, walau kana maridha, japokuwa mtu huyo ni mgonjwa, hatakiwi acheleweshe ibada ya haji. Fa fi sahihain an Abdullah bin Abbas qal فجاءته امرأة من خثعمة تستفتيه قالت يا رسول الله إن الله أو إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يستطيع أن يثبت على الراحلة أفأحج عنه. Anaelezea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke huyu ni katika kabila la Khatham. Akaja kwa Mtume anamtaka fatwa, anamuuliza Mtume na kumwambia, ewe Mtume wa Allah, hakika faradhi ya Allah juu ya waja wake katika kutekeleza ibada ya hija imemkuta baba yangu akiwa ni mtu mzima, hawezi kukaa sawasawa juu ya mnyama, ni mzee. Wakati huo usafiri ni vipando vya wanyama, si ndege wala mabasi. Kwa hiyo hata akikaa ukimweka juu ya kipando hawezi kujimudu, ni mtu mzima sana. Anamuuliza Mtume, je, ni muhijie baba yangu? Mtume akamwambia naam. Wadhalika fi Hajjatul Wadaa. Tukio hili la huyu mama aliyetaka fatwa kwa Mtume ilikuwa ni katika Hijjatul Wadaa. Hakumwambia kwamba kwa sababu ni mgonjwa yamekwisha. Mtume kamwambia muhijie. Na katika riwaya kama hii iliyopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Zubair radhiyallahu anhuma, amesema Abdullah ibn Zubair, jaa rajulun min Khath'ama ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja, alikuja mtu mmoja kutoka katika kabila la Khath'am, akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqal, akasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, inna abi adraka al-islama wa huwa shaykhun kabir, hakika baba yangu ameudiriki Uislamu na hali ya kuwa yeye ni mzee aliye mtu mzima mno, ashakuwa mtu mzima hajiwezi. La yastati'u rukuba ar-rahli, hawezi kupanda mnyama kipando kwa ajili ya safari hawezi. Walhajju maktubun alayhi, na hija imefaradhishwa juu yake, atakiwa akahiji, lakini hawezi baba yangu kukaa juu ya kipando. Afa ahujju anhu, je ni muhijie baba yangu? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza yule mtu, anta akbaru waladihi, je wewe ndiye mkubwa wa watoto wake? Yani wewe ndiye kaka uliye mkubwa katika familia yenu. Anta akbaru waladihi, je wewe ndiye mkubwa wa watoto wake? Qala na'am, akasema ndiyo, mimi ndiye mtoto mkubwa katika familia. Qal, Mtume akasema kumjibu katika njia ya swali, araaita in kana ala abika dainun faqadaitahu akana dhalika yujzi'u, je unaonaje ikiwa baba yako wanadaiwa ukahu. Hadithi hii inatuonyesha kwamba hakuna udhuru wa kuacha kutekeleza ibada ya hija. Lao ingelikuwa kuna udhuru, Mtume ingelitoa kwa watu hawa, lakini akawajibisha watekelezewe ibada hii. Na ndio maana hata katika matangazo yetu haya mnaona vipeperushi vyetu vimeandikwa kuhijiwa gharama yake kiasi kadhaa. Manake wako watu ambao wana madeni ya hija, lakini warithi wao wanahesabu ya kwamba kama ameshafariki na alikuwa na uwezo lakini amefariki, wanahesabu kwamba huyo hana tena wajibu wa hija. Wanahesabu kwamba huyo hana tena wajibu wa hija. Familia nyingi zinaishi hivyo. Mtu akifariki watu wanapanga mirathi, wanagawa mali, lakini hawaangalii yale madeni anayodaiwa baba yao. Kuna madeni ambayo ni haki za wanadamu na kuna madeni ambayo ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Yale madeni yaliyokuwa haki za watu yatakiwa yatekelezwe kwa kulipwa wenyewe, lakini haki za Allah ndiyo zina nafasi zaidi ya kutekelezwa. Haki za Allah ndizo ambazo zatakiwa zitangulizwe zaidi. Sasa kuna watu wengi wamefariki, wameacha mali, hawakutekeleza ibada ya hija, lakini watoto wao mali zile wamegawana. Na baya zaidi, huyu mzazi mara nyingine aliwacha kushughulika na ibada ya hija kwa kuangaikia watoto wake ili waishi maisha mazuri, ili wanawe waishi maisha mazuri. Kila mtoto atamjengea nyumba yake, kila mtoto atamfungulia biashara yake, kila mtoto atamtekelezea mambo ambayo atahakikisha mwanangu ataishi vizuri. Wewe unafikiria wanao kuishi vizuri, lakini wanao hawafikirii wewe kule uliko akhera kuishi vizuri, hawafikirii hata kidogo. Sasa fanya taswif, chelewesha mambo kwa kudhani kwamba hawa nawahangaikia na wao watakuja kunikumbuka. Hasa malezi ambayo leo tunawalea watoto wetu.
Watoto wetu hatuwalei katika kumjua Mola wao. Watoto wetu hatuwalei katika kuzijua haki za wazazi wao, bali watoto wetu tunawalea katika kuifahamu zaidi dunia. Ndio maana mtoto anaamka saa 11, haamshi kwa ajili ya swala huyo. Na ukitaka ujue ni zile siku za Jumamosi na Jumapili ambazo watoto hawendi shule. Mtoto atalala mpaka saa 3, mwacheni kachoka. Na hizo siku za shule akiamshwa saa 10 au 11, si kwa ajili ya swala, aambiwa amka utachelewa shule. Hayo ndo malezi yetu kwa watoto wetu. Sasa watoto tunaowalea malezi haya ya kutojua haki za Mola wao, haki za mtume wao, haki za wazazi wao, unatarajia hawa ndio ambao kwa kuchelewa kwako kuitekeleza ibada ya haji ukafa ndio watakao kukumbuka wewe? Wallahi, wako watu tunawafuata sisi, twajua baba yako wewe hajatekeleza ibada ya hija na alikuwa na uwezo, fanya ukamuhijie baba yako. Kwambie, mimi nimeongea sana na wenzangu hawanielewi, basi na mimi nimeamua niache. Anakusudia wale wenzie aliorithi nao pamoja mali ya baba yao, kawaambia sana hawamuelewi, kwa naye kaamua aache, atajijua mwenyewe huko mzee aliko. Lakini nyumba wanayokaa wamejengewa na mzee, mali wanazotumia wameachiwa na mzee, lakini wao hawakai wakafikiria hata mara moja kwamba baba huko kabrini saizi anaishi maisha. Jua kile kiwanja cha pale Nyerere Road ilikuwa ni kiwanja chetu, kakiuza bei rahisi. Sasa tupata tabu. Mjinga sana alikuwa, yani waitwa mjinga na watoto baada ya kufa na kukutamania mabaya baada ya kufa. Wako watoto hao hawapo, ndugu zangu katika imani, wapo. Kwa nini? Kwa sababu hawakulelewa katika misingi ya kumjua Mola wao, misingi ya kumfahamu mtume wao, kuijua dini yao, kujua haki za wazazi wao. Kwa hiyo usicheleweshe kutekeleza ibada ya hija. Hawa sahaba ambao tumewasoma sasa hivi katika hadithi mbili, hadithi ya Abdullah ibn Zubair na hadithi ya Ibn Abbas, hawa walikuwa ni watoto wema wanaoifahamu dini yao, wanaofahamu haki za wazazi wao. Ndio maana wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamtaka fatwa katika hili. Lakini hatokei mtoto akamfuata shekhe kumtaka fatwa juu ya baba yake, hakuwahi kuhiji. Je, inafaa kumhijia? Hakuna. Mshawahi kusikia nyie? Naam, mshawahi kusikia Waislamu kwamba mtu kaenda kuuliza mzazi wake aliacha mali lakini hakuhiji? Mshawahi kusikia? Hakuna maswali haya, hakuna. Sasa Waislamu twatakiwa sisi wenyewe tujitengezee utaratibu wa kutekeleza faradhi, na wala usicheleweshe ukasema mwakani. Huenda mwakani si yako, mwakani ikawa ni ya wenzako, na ukasauliwa hapo mwakani, mwaka utakapofika watu wakawa wamekusahau. Kwa ahibba fillah, wana wachuoni wamezungumza maneno mengi kwa yule ambaye ana uwezo wa kutekeleza ibada ya haji kisha akawacha kutekeleza ibada hiyo. Katika hao ni kauli ya Said bin Jubair rahimahullahu ta'ala, tabi'i. Anasema Said bin Jubair, law kana li jarun musir thumma mata wa lam yahuj lam usalli alayhi. Anasema Said bin Jubair, lau nina mimi jirani mwenye uwezo, ana uwezo wa kwenda kutekeleza ibada ya hija, kisha akafa jirani yangu huyo na akawa hajatekeleza ibada ya hija, anasema simswalii mtu huyo. Anasema simswalii mtu huyo. Kwa nini hamswalii? Kwa sababu amefanya nini? Ha?
Kwa sababu amekufuru. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Amemchukulia Said bin Jubair rahimahullahu ta'ala hukumu ya kwamba mtu huyu amekufuru, ana uwezo akafa wala hajahiji, na hao ni wengi, hawana idadi, wengi. Asema mtu huyo si muhiji. Kadhalika kauli ya Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala anasema, waman istata'a as-sabila falam yahuj fa islamuhu wa imanuhu wa dinuhu fi ikhtilal wa huwa a'zamu jarman min az-zani was-sariq wa sharib al-khamri. Anasema yule mwenye kumiliki uwezo, mwenye kumiliki njia ya kwenda kutekelezea ibada ya hija na akaacha kuhiji hali ya kuwa uwezo anao, anasema Uislamu wake. Anaposema Uislamu wake manake arkanul Islam, na imani yake manake arkanul iman, hizi zote zi katika nini? Zi katika hasara, hakuna faida yoyote ya Uislamu wake wala imani yake. Asema na huku kuacha kutekeleza ibada ya hija ni miongoni mwa kosa na dhambi iliyo kubwa kuliko mzinifu. Dhambi ya zinaa ni kubwa kiasi cha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewekea hadi kwa mzinifu ambaye hajaoa, atakiwa atandikwe viboko vingapi? 100. Kwa ambaye amekwisha oa muhsana, anatakiwa afanywe nini? Apigwe mawe mpaka afe. Ni katika dhambi kubwa, sawa. Kadhalika anakuwa amefanya dhambi kubwa kuliko mwizi. Mwizi, kosa la wizi ni kubwa na limewekewa hadi. Hadi ya mwizi ni nini? Ni kukatwa mkono, kuonyesha kwamba ni katika dhambi kubwa. Allah amekemea watu kudhuriana na kujeruhiana, kuuana na kukatana viungo. Ameweka hadi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa mtu aliyeiba, sheria imemhukumu kwamba akatwe mkono, kuonyesha kwamba dhambi kubwa. Lakini ukilinganisha na aliyeacha kutekeleza ibada ya hija, dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko huyu, kuliko mlevi. Mlevi kadhalika, ulevi ni katika dhambi kubwa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni na dhambi saba zenye kuangamiza, dhambi kuu. Katika hizo wa mudminul khamr, mwenye kudumu na pombe mpaka akafa katika hali hiyo, ni katika dhambi kubwa. Lakini dhambi hiyo inashindwa na yule aliyekuwa akiswali, akifunga, akitoa zaka, lakini hakuhiji. Dhambi yake huyu ni kubwa zaidi, ambaye amewacha kutekeleza ibada ya hija akiwa na uwezo wa kufanya hivyo, huyu dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko wale waliofanya maasiya, kwa sababu haya maasiya hayamtoi mtu katika dini muda wa kuwa hajayahalalisha. Mzinifu anazini lakini hasemi kuwa zinaa ni halali, huyo ni asi, si kafir. Mwizi anayeiba akasema wizi si halali, ni njaa zangu, lakini jambo halifai, huyo amefanya maasi, hajatoka katika dini. Kadhalika hata mnywaji pombe hahalalishi pombe, kanywa kwa sababu shetani amemzidi, lakini hahalalishi pombe, huyu amefanya maasi, lakini hajakufuru, bado Muislamu, hajakufuru. Lakini huyu ambaye alikuwa akiswali, alikuwa akitoa zaka, akifunga, lakini hakutekeleza ibada ya hija, huyu sheria inamwambia kuwa amekufuru, muda wa kuwa alikuwa na uwezo wa mali kisha akawacha kutekeleza ibada hii, huyo ni kafiri.
Masala haya watu wengi wameghafilika nayo, mashekhi wanayazungumza, lakini watu wameghafilika nayo. Mtu anaishi akidhani kuwa yuko katika daira ya Uislamu, lakini kwa kuchelewesha kwake hija na akafa, anakufa nje ya daira ya Uislamu, anakuwa nje ya Uislamu kwa sababu ya kuacha kutekeleza faradhi hii. Bali khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, katika khilafa yake alikuwa akilipatiliza sana jambo hili la ibada ya hija. Alikuwa akiwafuatilia watu na kuwatafuta wenye uwezo, lakini hawakutekeleza ibada hii, na kuwapitishia miamala ambayo watakiwa wafanyiwe makafiri. Anasema Umar radhiyallahu anhu, laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar fayanzuru kulla man kana lahu judda wa lam yahuj liyadribu alayhim aljizya ma hum bimuslimin ma hum bimuslimin. Umar anasema nimekusudia kuwatuma watu, yani kutuma watu askari katika miji ya Kiislamu watafute kila yule ambaye ana uwezo, alafu akawacha kuhiji, wamtendee miamala wanayotendewa makafiri, alipishwe kodi kama ambavyo wanalipishwa makafiri katika miji ya Kiislamu. Kisha akasema wanafanyiwa hivyo kwa sababu hao si Waislamu, hao si Waislamu. Kauli ya sahaba ni hoja, na haya ni maneno ya sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu juu kukemea juu ya haya masala ya watu kuacha kuitekeleza ibada hii na kudhania kwamba ibada hii ni ibada ya khiari, na wakadhania kwamba uwezo uliokusudiwa hapa ni uwezo wa mtu kumiliki mabilioni ya pesa yakawa yamekaa tu ndani hayana kazi, kwamba huyo ndio mwenye uwezo. Lakini mtu ambaye ana vijiaseti vyake vya kawaida kawaida, aseti zake za milioni 15, 20, 2, 3, yeye hudhania kwamba hayupo katika uwezo. Huyo yupo katika uwezo na hija ni wajibu juu yake, na akitofanya hivyo huyo itakuwa amekufuru, kama alivyosema al-Imamu As-Suddi vile vile anasema, man wajada ma yahujju bihi, mtu ambaye amepata uwezo ambao atahijia uwezo huo, pata uwezo wa kumpeleka hija, thumma lam yahuj, kisha akawacha kuhiji, anasema fahuwa kafir, mtu huyo ni kafiri, mtu huyo ni kafiri. Ina maana akifa mtu huyo amekufa kafiri. Na haya ni mambo ambayo watu wanayachukulia kawaida kawaida, lakini wema waliotangulia walikuwa wakifuatilia na kuuliza. Said bin Jubair alikuwa akiuliza, huyu jamaa ashahiji? Anaambiwa bado. Asema mimi simhiji mtu huyu. Jirani yake asema simhiji mtu huyu, simswalii mtu huyu, mimi simswalii mtu huyu kwa sababu amekufa kafir. Ndugu zangu katika imani, kwa kujua wajibu huu, sisi ndugu zenu ambao tuna taasisi inayosafirisha mahujaji juu ya misingi iliyo sahihi ya kidini, misingi sahihi ya dini yetu ya Uislamu, kwa sababu kuna taasisi zinasafirisha watu, lakini kuwasafirisha kwao si katika misingi sahihi. Mfano, mwaka jana kuna mtu alinipigia simu kutoka mkoa fulani, bwana, nataka nisafiri na taasisi yenu, lakini je, nyinyi kule Maka mwasoma maulidi?
Ambia hatusomi. Sasa basi mimi sitasafiri na nyie kwa sababu mimi ni mtu wa maulidi. Watu kama hao hawatoi miongozo yoyote ya ibada ya hija, wala hawawaambii watu kwa nini tuko Mina mwezi 8, yaumu tarwiya mwezi 8, kwa nini tuko Mina, siku ya Arafa mwezi 9. Watu wanashughulika na dua, kila mmoja ananong'ona na Mola wake, anamlilia Mola wake. Watu wamekusanyika katika hema, wanaimba na kucheza na kuruka, wanasema wanadhikiri, wanakohoa. Iko wapi hija hii na hija ya Mtume aliyesema khudhu anni manasikakum? Iko wapi hija hii na hija ya Mtume? Kwa hiyo sisi Al-Husna Haji Trust ni taasisi ambayo inasimamia ibada ya hija katika misingi sahihi aliyoifahamisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukaamua kutoka kwa maksudi, kwa sababu kwanza ni wajibu kutoka, waadhim fi nnasi bilhajj, ni wajibu kutoka. Lakini jambo la pili, tumekutana na watu katika viwanja vya Mina, Arafa, waliosafiri na taasisi nyingine ambao ni ndugu zetu katika manhaji, katika Ahlu Sunna, ambao wamesimama katika manhaji sahihi, lakini hawakujua wasafiri na nani. Kwa hiyo wakaingia katika sehemu ambazo sizo, na wakawa wanapata tabu katika ibada zao. Mtu anahama, anakimbia hema lake la taasisi yake, anakuja kwenye hema letu. Watu wamebanana, lakini watu wanakuja. Kwa nini? Wanasema wallahi, huku tukiwa huku twahisi hasa kwamba tumekuja hija, zile haki twaziona, darsa zinaendelea kila wakati, mashekhe wanatoa darsa, mashekhe wanatoa maelekezo, mashekhe wanawaambia watu mambo yaliyo sahihi, lakini kule hakuna, ni visa tu mwanzo mwisho, visa vya uongo, mara watu wamekohoa, mara watu, Allahu almusta'an. Kwa hiyo kuna ndugu zetu ambao wengine hawafahamu hili, wanapata tabu. Wamkuta mtu ameenda na taasisi ambayo ni maulidi tu, bali kuna kiongozi mmoja wa taasisi mwaka jana tulipangiwa mahema tukae naye hema moja. Yule kiongozi akagoma, amesitaki kukaa na taasisi ya Al-Husna. Kwa nini? Hakusema. Lakini baadaye nikaja nikakutana naye, ananiambia shekhe, mimi nilikataa kwa sababu sisi ni watu wa maulidi, tuna adhkari zetu za pamoja na nini. Sasa nyinyi tukichanganyikana na nyinyi mtatuzuia, kwa hiyo hatutaki ugomvi, ndio maana tukakataa kukaa na nyinyi. Angalia, watu wanakusudia kwenda kuwapoteza watu wapi? Makka, katika mji mtukufu, kwa makusudi kabisa, na kuwekea watu magharama makubwa, mpaka watu wanaona jambo hili ni jambo zito. Tunawekewa gharama na 6,800, 7,000, 8,000, 10,000. Kuna watu wanasafirisha mpaka 21,000. Lakini tukifika kule kwenye hija Mina, tunakaa mahema pamoja. Tukifika Arafa sehemu ni moja, tukienda Muzdalifa sehemu ni moja, na tukienda Jamarati kutupia mawe sehemu ni moja, tawafu twafanyia sehemu moja. Ni kitu gani kinachowapelekea mpaka kuwapa watu uzito katika dini? Hakujalia Allah subhanahu wa ta'ala uzito katika dini. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, anawatakieni Allah nyinyi wepesi katika dini, wala hawatakii uzito. Kwa hiyo sisi alhamdulillah hatusemi haya mbele yenu kwa sababu ya kujizaki, kujisifu na kujitakasha. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah anasema msizitakase nafsi zenu kujisifu, lakini Allah ndiye anayemjua nani aliyemcha Mungu ni nani aliyemkweli. Lakini twaeleza haya ndugu zetu mufahamu kwanza kwamba ibada hii ni ya wajibu, na mtu akiwa na uwezo haitakiwi icheleweshwe, hasa hasa kujua kwamba uhai si milki yetu. Uhai si milki yetu, ni milki ya nani?
Ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqa almauta wal haya, Allah ndiye aliyeumba mauti na uhai. Yameanza mauti alafu ukaja uhai. Kwa hiyo mwenye kumiliki mauti ni Allah, si mwanadamu ndiyo ambaye anajichagulia. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa, mpaka imeitwa Hijjatul Wadaa, alikuwa akizungumza maneno na kuambia sahaba zake, huenda nisionane na nyinyi tena baada ya mwaka huu. Huyo ni Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tusijipe matumaini na dunia kwa sababu ya umri. Mtu akaona mimi nina miaka 40 bado, mimi nina miaka 30 bado, mimi nina miaka 50 bado, mimi nina miaka 60 bado. Hata wa 70 pia anahesabu kwamba yeye bado. Mtu ana miaka 70 lakini ana mipango ya miaka 50 mbeleni. Yeye ana miaka 70 lakini mpango wake ni wa miaka 50 mbeleni. Hana mpango wa kwamba mimi hapa nilipo leo ni kesho, kwa sababu umri wa umma huu ni miaka 60 na 70 katikati. Ikizidi dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kimwona mtu kafika 100 na nini alafu hajitambui, ujue huo ni mtihani. Ukifika miaka 60, 60 ikigonga, Allah akikufikisha huko, basi kama hujarudi kwa Mola wako, jua kwamba wewe ni mahrum, ni mtu mbaya. Lakini usisubiri huko, umri wako ulikuwa nao, uwezo unaofanya. Kuna wengine wakwambia, mimi bana bado kijana sijamaliza. Aliyekwambia kwamba mtu kaondoka duniani akiwa amemaliza ni nani? Ni nani aliyeondoka katika hii dunia akiwa amemaliza zaidi ya mitume wa Allah? Mitume wa Allah wanapokamilisha da'wa wanaondoka, wanaondoka. Ama sisi hakuna anayeondoka akiwa amekamilisha. Mwingine aondoka nyumba yake ndio ipo kwenye lenta, mwingine anaondoka ndio kanunua sasa kiwanja, mwingine anaondoka ndio gari kainunua leo hata kuipanda bado. Alinunua gari huyu ili afe? Alinunua kwa lengo gani? Ili aipande. Ndio kutuambia, basi jamani kambebeni na gari yake walau aiage. Kuna faida gani hata mkimpakiza? Hakuna faida. Jamani muingizeni kwenye hiyo nyumba yake aiage. Watu wamekaa, badala ya kumpeleka mtu kwenda kumzika, ati tumuingizeni aiage nyumba yake. Wapi? Kwa hiyo mauti hayana umri maalum. Una miaka 30 uwezo unao, katekeleze ibada haji. Una miaka 40 uwezo unao, katekeleze ibada haji. Usisubiri eti mpaka nimalize. Bwana, wajua sisi vijana hatujamaliza ujana. Sasa wewe kijana hujamaliza ujana, yule mtoto mchanga anayezaliwa leo akafa, kamaliza utoto? Au hakuna watoto wanaozaliwa leo wakafa? Huyu naye kamaliza nini? Masala ya kumaliza hakuna. Hakuna guarantee ya uhai. Leo upo hai, tekeleza wajibu huu ili ukakutane na Mola wako ukiwa umeridhiwa. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.